Twende tukasome Suratul Maida. Pana kisa muhimu sana. Nakumbuka tulishawahi kukisoma hapa. Ukichukua hiki kisa cha mwanzo na hiki kisa cha pili, ukitafakar basi utakumbuka, utarudi nyuma. Allah anasema watlu alaihim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Al-aya. Wasomee kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam. Na hiki kisa nako kirefu. Utaratibu ulikuwa tofauti na yetu sisi. Allah alijalia wanazaliwa watoto wawili wawili, kike kwa kiume, na akataka ifanyike ile cross multiplication. Mwanamume wa huku anakwenda kwa mwanamke wa kule, na mwanamke wa kule anakuja kwa mwanamume wa huku. Ndio taratibu mpaka walipopatikana Habil na Qabil. Ndio hawa ambao watlu alaihim naba abnai Adama, watoto wawili wa Nabii Adam. Qabil alikuwa ni mkulima, Habil alikuwa ni mchungaji. Qabil alizaliwa na ndugu yake na Habil naye akazaliwa na ndugu yake. Sasa Qabil alikuwa amuoe ndugu yake Habil na Habil amuoe ndugu yake Qabil, lakini Qabil hakukubali, akisema kwamba ndugu yake yeye alikuwa mzuri, kwa hiyo lazima amuoe yeye mwenyewe. Ukienda kusoma katika Suratul Maida basi utakuta kisa kwa urefu zaidi. Sasa Allah anahukumu hii kesi, akawataka hawa watoto wawili walete sadaka, idh qarraba qurbanan, wakafanya hivyo. Qabil akapeleka katika sehemu ya kazi yake mazao, na Habil naye akapeleka katika sehemu ya kazi yake ambayo ilikuwa ni wanyama, akatoa mnyama akichinjwa kizuri tu. Sasa Allah anasema fatuqubila min ahadihima, akakubaliwa miongoni mwa wawili wale sadaka yake, walam yutaqabbal min al-akhar, na mwingine hakukubaliwa. Tupate funzo kwamba inawezekana na sisi Allah tupo baadhi yetu katukubalia saumu zetu, Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao, na tupo baadhi Allah hakukubali funga zao, Allah sijalie tukawa miongoni mwa hao. Ushahidi ni aya kwamba Allah inawezekana akakubali akakataa baadhi ya amali za waja, lakini kutakuwa kuna sababu. Qabil ndio ambaye alikuwa mgomvi. Kwa nini hataki ndugu yake aende kule, yeye aoe kule? Ndugu yake ampeleke kule alafu yeye aoe kule. Akataka lazima amuoe ndugu yake. Alipopeleka ile sadaka yake hakuipeleka lillah bi ikhlasi niyya. Lakini Habil kwa sababu hakuwa na ugomvi, kafahamu kwamba hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatekeleza lillah bi ikhlasi niyya. Sasa Allah anasema nikamkubalia mmoja nikamkatalia mwingine. Ikakubaliwa ya Habil, ikakataliwa ya Qabil. Nini akasema? Nitakuua yule ambaye hakukubaliwa, anamwambia mwenzake nitakuua. Sasa hii aya imalizia na kibwagizo muhimu sana, kinamhusu kila mmoja wetu. Innama, kwa hakika si vinginevyo, yataqabbalu Allahu, anawakubalia Allah matendo yao, minal muttaqin, katika wacha Mungu. Katika tafsiri sahihi safi nyepesi, ukiwa si mcha Mungu Allah hakukubali matendo yako. Tumefunga, tulitoa tulivyotoa vizuri, tulifanya mazuri, tukajiepusha na mabaya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi mcha Mungu anakuwa na likizo kwamba ikimalizika Ramadhani uyarejee mabaya uliokuwa nayo? Sasa ukijiona umeyarejea mabaya uliokuwa nayo, wewe ulikuwa ni shetani tu ambaye ulifungwa kule Ramadhani, sasa hivi umeshafunguliwa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah huwa anawakubalia wale wacha Mungu. Ukiwa si mcha Mungu Allah hakukubalii. Sasa kila mmoja wetu ajitizame, mimi ninayezungumza na nyinyi mnaonisikiliza, tuna uhakika kwamba funga zetu zimekubaliwa? Na kama zimekubaliwa, je, tumepewa ruhusa kwamba ikimalizika Ramadhani tu tuendelee maovu tuliokuwa tumeacha kabla ya Ramadhani? Je, tuna haja ya kubembeleza Allah azikubali funga zetu? Haya kila mmoja wetu lazima ajiulize.
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kuyaendeleza yale mazuri ambayo tulianza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuyaepuka na kuyawacha milele yale yote ambayo ni mabaya na tuliyaacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.